Asante kuangalia Wafupi Media. Ili uwe wa kwanza kwa habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Chombo kikaona hoja yake ya msingi, wakamrudisha. Ni utaratibu tu wa kawaida kwenye ugawaji haki. Unaweza ukashtakiwa na mahakama hii ikakufunga, ukaenda mahakama ya juu ikakuachia. Ndio utaratibu wa sheria ulivyo. Lakini vigezo vilivyotumika ni hivi hivi. Wakati mwingine unaweza akawa hajasubmit vitu vyake vizuri. Akivisubmit vizuri ipo chombo cha juu kinaona anaweza kutendewa haki, wanamrudisha. Kwa hiyo sisi hatuna namna, tumekubali matokeo hayo.
Asante sana. Nakushukuru sana mwenyekiti. Mwenyekiti alikuwa pamoja na makamu wake Advocate Samuel Mangesho, na tuwashukuru sana kwa kile ambacho mmekuwa nacho mpaka hivi sasa, na naamini kwamba mchakato uko kwenye mikono salama. Ndugu waandishi wa habari, sasa niwaruhusu kamati ya uchaguzi waondoke ili tumpishe mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla naye aweze kuzungumza, japo linaweza likawa linahusiana na uchaguzi, lakini na yeye mwenye klabu yake ana mawili matatu ya kuzungumza na nyinyi, na nyinyi pia mtapata nafasi pengine ya kumuuliza maswali kama atakuwepo. Mimi niwashukuru sana mawakili, wasomi, kile mlichokifanya.
Nashukuru sana. Asante.
Mwenyekiti, karibu uzungumze sana wanahabari. Karibu tuanze.
Habari za asubuhi. Sauti yangu sio nzuri sana sababu ya baridi za Mbeya na Arusha, lakini kama mwenyekiti wa klabu ambaye bado na dhamana ya klabu mpaka hapo baada ya uchaguzi wa Jumamosi, nilidhani na mimi nichukue nafasi hii kuwa na mambo mawili matatu kwa wanachama wetu ambao wanakuja kupiga kura. La kwanza, kwa wanakuja kupiga kura, kama ambavyo nafikiri kamati imeeleza, wanakuja wajumbe watano kwenye kila tawi. Sasa ombi langu tu la kwanza kwa viongozi wa Yanga wa mikoa yote inayokuja kupiga kura, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba matawi yote ambayo yamekidhi vigezo wajumbe wake watano wanakuja. Lengo ni nini? Lengo tu na uchaguzi wenye sura ya kitaifa. Kwa kama ninyi mko Kagera, kuna matawi 7 yana vigezo vya kuja huku. Wale wajumbe 35 tungependa wote waje wapi? Waje Dar es Salaam. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba kila kiongozi wa tawi ambalo limekidhi vigezo, wajumbe wake watano watakao waje hapa, ni vyema wafanye utaratibu kuhakikisha kwamba watano wale wanakuja, ili tuwe na uwakilishi mpana zaidi wa kupata viongozi sahihi kwa ajili ya klabu yetu. Lakini la pili ni wakati wa kampeni. Nadhani wakati wa kampeni ni muda ambao mimi na experience. Wakati tunafanya kampeni ya mwisho 2019 kuna kuchafuana sana. Sasa mimi ombi langu tu kwa wale wote ambao kamati imewapitisha wagombee uongozi wa klabu yetu, wawe na staha. Haina sababu ya kumpaka matope mwenzako bila sababu ya msingi. Nenda pale, elezea nini vision yako, nini lengo la kufanya nini, la kugombea Yanga, lakini isianze yule yuko kule, yule yuko hivi, hapana. Ombi langu kwa la kwanza kwa wale viongozi wanaokuja, waje wote tufike, tuwe na wakilishi wa kitaifa. Kila pili kwa wale ambao wanagombea, wale ambao kamati imewapitisha, pamoja na huyu mmoja ambaye ameongezwa nafikiri jana na kamati ya TFF, wawe ni wastaarabu. Nasema nalizungumza hili sababu na experience. Mimi nilichafuliwa sana wakati wa kampeni, lakini yalipita na baada ya pale tutakwenda. Kwa hiyo la tatu ni masuala ya umoja baada ya uchaguzi. Kila chaguzi na madhara yake, kila chaguzi na makundi ambayo huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo ombi langu tu kwamba hatimaye Yanga ibakie moja. Kama nafasi ukuipata, basi ungana na wale ambao fanya nini wamepata. Kwa hiyo nikasema ni vyema nije na hizo ajenda tatu, ili baada ya pale Kuanzia Jumapili klabu iende kwenye misingi ambayo tayari tumeshajenga nini? Tumeshajenga msingi. Na mimi na furaha kabisa kwamba sitagombea. Nasubiri kwa hamu tupate viongozi wapya wa klabu yetu. Mimi Jumapili nibakie raia mwema, nibakie tu mwanachama mwaminifu wa klabu. Mimi binafsi nitaendelea na ajenda mbili baada ya kustaafu Jumapili. Ya kwanza, nitahamasisha umoja nchi nzima. Taasisi kama hii haiwezi ikaenda bila kuwa kitu kimoja. Na la pili, nitaendelea na kuhamasisha watu wajisajili, kwa sababu msingi wa klabu na heshima ya klabu ni kuwa na wanachama ambao ni hai, ambao wanachangia kwa nini? Kwa maendeleo ya klabu. Nidhani niishie hapo. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti. Nadhani taarifa imeitosheleza. Kuna maswali? Ehe, karibu kwa swali.
Kwa majina naitwa Nasibu Mkoma, natokea Clouds.
Sawa sawa.
Mwenyekiti, mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza umesema kwamba hautagombea, lakini taarifa ya awali tulisikia kwamba ulichukua fomu. Lakini kwenye kurudisha ama haukurudisha ama mwenyewe tu maamuzi yako mwenyewe yalikufanya kwamba usirudishe fomu, usigombee. Kwanza ni sababu zipi ambazo zimekupelekea wewe mwenyekiti usigombee? Lakini pia mashabiki wengi wa Young Africans hauoni kama umewadhulumu kwa sababu umewavusha katika kipindi kigumu ambacho walikosa mataji kwenye miaka 4, lakini ujio wako umefanikiwa, umebeba mataji matatu kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara, Azam Sports Federation Cup pamoja na Ngao ya Jamii. Kwa wale ambao walikuwa wanaamini kwenye wewe na wanauamini uwezo wako, kutogombea kwako, huoni kama umewadhulumu wanachama ambao walikuwa nyuma yako?
Asante. Kwanza nianze na hilo la kwanza. Nilisema fomu sikurudisha baada ya kuona waliochukua wana uwezo, yani safari ile mbele itakwenda kwenye njia sahihi. Kama angechukua watu ambao nadhani kwenye nafasi ile ambayo sina uhakika nao, mimi ile fomu ningerudisha. Kwa hiyo imani kwamba aliyechukua baada ya kuona aliyechukua ana uwezo, na tumeanza naye kwenye transformation kila hatua. Kwa hiyo nikasema okay, kama huyu yupo then tuendelee. Lakini pia msisahau wakati wa kampeni toka naanza na baada ya kuchaguliwa nilisema kama nitafanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja au miwili nita step down ili kuruhusu sasa mambo yafanye nini, kwa sababu moja ya eneo kubwa ambalo klabu ilikwama ni kwenye transformation. Katiba ya Yanga 2010 wanachama walishaamua, lakini hakuwa na utashi sahihi kwenda pale. Kwa hiyo nilisema kabla, tena nimalizia kampeni yangu hapa, na nilisema baada ya nini uchaguzi pale Oysterbay kwamba nikifanikisha transformation ndani ya mwaka mmoja mimi nitatoka, nitajua klabu yangu nimepeleka wapi, kwenye mikono sahihi. Kwa hiyo take off ipo na imani mimi na wenzangu bado tulikuwepo, tumejenga misingi ya kwenda kwenye mabadiliko. Mabadiliko bado, na wanachama nawaambia mimi nimejenga msingi tu na wenzangu. Baada ya pale sasa tuende kwenye hatua ya kwanza, ya pili mpaka tumalize. Kwa hiyo kama nilivyosema, sijatoka kwa ubaya, nimesema nitazunguka nchi nzima tena kwenda kuhamasisha umoja na watu kujisajili ili kuwa na kuongeza.